Sasa watoto wangu wananilazimisha kutoka huku niende nikanunue mahali kule kwa watu hawa wana pesa nikakae huko, kwa sababu wao walizoea hivyo na walizoeshwa na mama yao. Sema amen. Rafiki yako ni yule analia na wewe. Sema amen.
Mtumishi wa Mungu atuongeleshe. Nipigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi mazuri. May God bless you. You may be seated in the presence of the Lord. Baby, utanitayarisha vitabu mkuwa na Pastor Dominic. The Bible say, omboleza na wanaoomboleza. This is the time of mourning. We are not celebrating the life of Betty Bayo. We are mourning Betty Bayo kwa sababu amekufa akiwa so young. Sema amen. So we are not celebrating. Hatuko katika celebrating mood. Na mimi niko na huzuni sana, ni kwa sababu ya kumpoteza mama watoto. Maana mimi nilijua watoto wangu wako in the safe hands. Wakati ambapo alikuwa hai, nilijua watoto wangu wako katika mikono mizuri. Content zote ambazo unaona huanga anakuwa nazo, enda pale. Content zote ambazo huanga anakuwa nazo ni kwa ajili ya mama yake. Tunaweza kuwa tulikuwa tumedivorce mimi na Betty Bayo, but deep inside me I really loved Betty Bayo. Nilimpenda sana. Tulikuwa tuna joke na yeye kwa simu, tuna joke na yeye kwa text, tuna joke na yeye kwa WhatsApp, and we used to talk so much. Niko na huzuni, niko na huzuni, na sio huzuni kidogo, ni huzuni kubwa sana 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 sana, kiasi kwamba nikiona ukicheka ninasikia vibaya. Na ndio maana nataka nimalize ibada niende nyumbani. I'm not staying here. I just want to finish the service and go home. I don't want to stay here. Just want to finish the service and go home and relax. I have so many things ambazo ziko mbele yangu. Sasa nimeachiwa watoto, lazima ni behave. Lazima ni behave. Maana sasa I have children. Siwezi kuendelea kucheza vile nilikuwa nacheza. Lazima niwe serious sana kwa sababu sasa I have two young girls, Sky and Danny, ambao sasa I have to take care of them. Najua kule nakaa mimi nakaa na watu wengi in my house. Nakaa na watu zaidi ya 200, 200 people wanakaa kwangu. Wanakula huko, wanakunywa huko. So jana yote nimeshinda nikitafuta nyumba ya kununua ambaye watoto wangu wanaweza kaa, maana sitaki kufukuza wale watu wako kwangu. Na nikapata nyumba nzuri sana kwa huko pande ya Runda. Unajua mimi sipendi kukaa na matajiri. Mimi nimezoea kukaa na watu wa klasi ya chini kidogo. Mimi ndani yangu kutoka zamani, wala wananijua mimi na matajiri hatuelewanangi. Mimi napendaga watu hawa wa kawaida tu. Sasa watoto wangu wananilazimisha kutoka huku niende nikanunue mahali kule kwa watu hawa wana pesa nikakae huko, kwa sababu wao walizoea hivyo na walizoeshwa na mama yao. Sema amen. So I'm mourning so much kwa ajili ya Betty Bayo. Sikudhania atakufa, singekaa nifikiria atakufa. Kuna text aliniandikia iko katika simu yangu, najua simu yangu iko live, kwa hivyo sitaweza kuwaonesha. Tukiruka mwaka aliniandikia message akaniambia live long ili uone watoto wako wakikua. Sasa jana nilikuwa nasoma hiyo text nashikwa na huzuni nikijua ya kwamba sikudhania Betty Bayo one day atakufa. It's okay. Eka tu, eka tu. Don't put, just put like that. It's okay.
Sikudhania Betty Bayo one day atakufa. Betty Bayo hata wakati aliolewa niliendelea kuongea na yeye. Kabla aolewe tuliongea na yeye. Kafika mahali akaolewa. Nikaona wameenda wametoa mahari. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari. Amen. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari na nikaenda huko. Lakini sikuwahi jaribu hata siku moja kuharibu furaha yake. Chenye kilimfurahisha kilikuwa kinanifurahisha mimi. Maana nilikuwa najua ni mama ya watoto wangu. Na nilikuwa so proud kuona watoto wangu vile wanakuwa na vile wako. So nitampenda Betty Bayo akiwa hai na akiwa amekufa. Na nitampenda forever and forever. Hata kama nitaoa, I will love that girl forever. Hata sijui kama nitapenda bibi yangu kama huyo. Huyo nitaendelea kumpenda hata kuliko bibi yangu mwenye nitaoa. Maana was the first wife of my life. Mimi ninakuaga na hiyo kitu. Whoever comes first, it's very important to my life. Amen. Whoever comes first is very important to my life. So siwezi kumsahau yeye, na napea heshima kule alikuwa ameolewa, napea heshima huyo mzee ambaye alikuwa na yeye. Hakuna mahali nimemuingilia, hakuna mahali nimepigana na yeye vita, sijakimbizana na yeye kuhusu watoto. Na mruhusu kwanza Amon, alafu nitampigia simu aniambie what next. Sitaki kuanza vita na nguvu kama vile social media wanataka tuanze vita na nguvu. I don't want to fight that man. Najua ana mourn, which I don't know, maana siko karibu na yeye, but I don't know his heart, sijui roho yake, lakini kwa sababu alikuwa mke wake najua ana mourn. Na wale watu ambayo wanaweza kusababisha asikie roho yake pengine iko nzuri ni watoto wangu wakiwa karibu na yeye. So that's why I'm not reacting. Sitaki kuchukua, mimi nimeona kwetu watu wakipigania wanawake na mabibi, but me, I don't want to fight. I just want to stay a good person. And God bless you. Baby, give me that book. And God bless you. Romans 12 verse 15. Romans 12 verse 15. It's very painful. Mimi nilikuwa najua watoto wangu wako safe hands. Ni sawa saa hii wako na stepfather, but I knew Betty Bayo akiwa alive, my children were in safe hands. Hata ningeenda na ninyamaze. Nilikuwa nalipa school fees. Hata kuna saa alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Pastor, nitumie pesa ninunue gari, nilikuzalia watoto." Nikampromise, nikamwambia nitakutumia pesa ununue gari. Si kwa sababu I need anything from you. No, kwa sababu ulinizalia watoto. Na alinizalia watoto wawili wazuri sana. Kwa sasa sina mtoto mwingine duniani. Lakini niko na hao watoto wawili ambao mama yao aliniachia. Kwa hivyo wakati unasikia ninakasirika, nakasirika ni kwa sababu wale watu walijua Betty Bayo ni mgonjwa, hawakuniambia na hawakuambia Kenyans. Betty Bayo hakuwa wa mtu. Betty Bayo alikuwa wa Kenyans na alikuwa wangu, maana niko na watoto na yeye, na alikuwa wako, maana alikuwa na kuimbia, na alikuwa wa kila mtu. Kwa hivyo ingejulikana tu hasikii vizuri, tungepigiwa simu, lakini unfortunate hatukupigiwa simu wala hatukuambiwa. Mimi niliitwa Betty Bayo akiwa amefariki, nikaenda kwa kitanda ya hospitali, nakuta amewekwa mipira kwa mdomo, kwa mapua, everywhere, and is dead, lifeless body.
Nikashindwa nitaambiaje watoto wangu. Kwa hivyo nikatumana watoto waitwe shuleni, wakakuja. Walipokuja wakaja wakawa wamenikimbilia. Nikashindwa nitawaambiaje. Na nikaenda nikawapeleka, wakaona mama yao is no more. Mama yao amefariki. Sky akalia, Dani akalia, na nikaruhusu watoto wangu wakae hapo. Hata kwa mazishi hujaona niking'ang'ana eti mimi nikae na wao, huyu akae na wao, no. I'm a civilized person. Kuna vitu ambazo hata ukiniona niko na hiki mbele mbele na kuaga naye kwa TikTok, ukikutana na mimi live I'm not like that. Ni ile tu kujijaza tu hivi, I'm like that. But mimi mwenyewe wale wamemeet na mimi they can say Pastor Kanyari is like this and like this and like that. Wale hawanijui ndio wataongea mambo mengi. Huu ni wakati wa Betty Bayo, si wakati wa Sky, si wakati wa Dani. Wakati wa Sky unakuja, wakati wa Dani unakuja. Lakini right now ni kumourn, tuna mourn. Mtu hawezi kusimama hapa mbele aseme we are celebrating. We are not celebrating. We are not celebrating. We are not celebrating. We are mourning the death of one of us. Nikikwambia mimi nakosa usingizi huwezi amini. Leo nimeamka saa 8 usiku nikashindwa kulala. Nafikiria hawa watoto, naingia kwa akaunti zao za TikTok nione wanaandika nini, naingia akaunti zao za Facebook nione wanaandika nini. Na juzi nikajaribu kupost, maana watu walikuwa wanasema Pastor Kanyari hasaidii watoto wake. Mimi nimetoa millions and millions of shillings kwa ajili ya watoto wangu. Pesa ambazo nimetoa kwa ajili ya watoto wangu, ningesema kama wale wanaume wengine ya kwamba Betty Bayo aliolewa, basi huyo mzee alimuoa, alipie watoto school fees, awanunulie nguo na awalipie visa na mapassport za kwenda Amerika. No. Nilichukua na furahi kwa maana Betty Bayo alinipatia huo mzigo na alikuwa na communicate na mimi. Kama saa hii Tash angechukua responsibility yote ya watoto wangu, mimi singekuwa nina, hata singeenda hiyo mazishi. Kuna watu wanauliza kwa nini Kanyari alienda mazishi. Nilienda maana nilikuwa na take responsibility za huyo mama mingi wakati alikuwa hai. That's why I'm there. Sema amen. So it's very painful. Wale wanasema ya kwamba I should not mourn, I must mourn. Wale wanasema huwezi mourn ex wake, ni kwa sababu hakuna kitu unapatia ex wako. Mimi siamini hii life ni life ya kuumiza watu. No, this life ni life ya kusimama na watu no matter vile wako. Tupatie maandiko na Mungu awabariki. Sitaki kuongea mambo mengi kuhusu Betty Bayo, ni mambo mengi tunajua na tumenyamaza. So many things I know, people they know, but we are quiet. Kwa sababu we respect the dead. Tunaheshimu aliyefariki. That's why I can't talk. Siwezi ingia live TikTok sahi. Siwezi ingia live Facebook nikiongea mambo ya Betty Bayo, labda katika ibada kama hii. Very painful, very painful, very painful, very, very, very painful. Sijawahi kusikia uchungu kama ule nimesikia saa hizi. Furahi pamoja na wanaofurahia, lieni pamoja na wanaolia. Furahini pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia. Furahini na wanaofurahi, lieni na wanaolia. Wakati unaona mtu anafurahia, when people are mourning, it's very unfortunate. Wakati utaona mtu anacheka when others are mourning, it's very unfortunate.
Na ukienda harusi uone watu wanalia, pia hata wewe itakushangaza. Sema amen. Mimi nitaendelea kusimama na watu walio na shida kwa sababu ninajua uchungu wa shida. Rejoice with them that do rejoice and weep with them that weep. Next. 16. Thank you. I think 15 is okay. 15 is okay. Lieni na wanaolia. Nataka kushukuru washirika wa hii kanisa, maana kutoka wakati Betty Bayo alikufa hapa hakujawahi kosa watu. Kuna watu waliacha kazi zao, kuna watu walisimamisha mambo yao, wameishi kukuja hapa daily. Kuna watu wamenipa pesa zao mingi. Nimepokea 1 million Kenya shillings mimi mwenyewe kutoka kwa marafiki zangu hapa. 1 million Kenya shillings kutoka kwa marafiki zangu. Nimepokea 1 million. Hizo zingine sitataja maana ziko na committee. The retired president, former president Uhuru Kenyatta alipeana 1 million. Former deputy president alipeana 300,000. President Ruto alipeana 5 million. Deputy president who was present the time of burial, he was there, alipeana 5 million. Member of parliaments more than 30 walipeana almost 100, 100,000, 100,000. Opposition leaders all were there. So na pia wale watu wa kanisani walipeana 100, 200, 300. Kuna group ambayo imetengenezwa ya WhatsApp ambayo ukitaka uwekwe kwa hiyo group ya WhatsApp unaweza wekwa. We have a WhatsApp group where watu wanachanga michango yao hapo, na tayari hiyo WhatsApp group imetoa almost 500,000 hapo ndani. So kama ungetaka kuongezwa kwa WhatsApp group, lia na wanaolia, simama na wanaosimama, lia, cry with them. Usiseme ya kwamba mimi sitatoa hata 500, hata 1000, hata 2000. Kumbuka ya kwamba saa hii ndio mimi niko katika giza, hata kesho wewe utakuwa katika giza. Kuna watu juzi niliuliza, wewe nimewahi kupatia pesa na hata mkutano ya WhatsApp hauonekani. Kesho tu utakuja unipata uniambie, pastor, niko na matatizo. How do you expect me? Kuna mzee alikuja hapa akatupatia 20,000. Aspirant anataka kusimama kiti ya bunge kule Narok, anaitwa Honorable Madhai. Alitupatia 20,000 na hakutuambia mama yake ni mgonjwa wa kansa. Kwa hivyo alitoa 20,000 na akaenda. Nimeona leo ameniweka katika WhatsApp group, mama yake amekufa na kansa. Nikaambia secretary wangu, sitatoa pesa tu, mimi mwenyewe nitajipeleka mpaka Narok. Simujui. I don't know Honorable Mathai. I have never seen him. Amekuwa rafiki yangu wa social media, lakini kwa sababu alikuja kwa matanga yangu na akanipatia 20,000 na akakuja akakaa hapa, na mimi pia nitaenda Narok na nitapeana 100,000. Mimi nilipewa 20,000, nitapeana 100,000. Yeye amekuja Nairobi kunitembelea, mimi nitaenda Narok kwa matanga yake. Maana mtu ambaye analia na wewe, huyo ndio rafiki yako. Rafiki yako sio ndugu yako, rafiki yako sio dada yako, rafiki yako sio bwana yako ama bibi yako. Rafiki yako ni yule analia na wewe. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie, mwenye analia na wewe ndio rafiki yako.
Sio mwenye anakula na wewe, sio mwenye ambaye, mtu ambaye analia na wewe, mtu ambaye ana sacrifice time yake. Mimi niliona anaitwa sijui nani yule wa mashamba, sijui anaitwa Kariuki, sijui Kariuki what? Anaitwa Comfort. Kuna ule Kariuki anauzaga mashamba wa Comfort Home. Alikuja hapa akanipatia 100,000, mimi simjui. Yeye ananionaa kwa TikTok na mimi namuonaa kwa TikTok. Wakati kulikuwa hapa na mkutano, wote mlikuweko, alitoa 100,000. I don't know that man. That means automatically Kariuki wa Comfort Home is my friend. A friend in need is a friend indeed. Wakati unahitaji mtu, mtu atokelezee, huyo ndio rafiki yako. Sema amen. Kariuki wa Comfort Home alitupatia 100,000. Madhai, mama yake amefariki, Honorable Madhai alitupatia 20,000. Na group ya mama kanisa waliingia kwa WhatsApp, wako na group yao ya WhatsApp, walipeana almost 500,000. Sema amen. Wale wanangojea mimi nisherehekee kifo ya Betty Bayo, I can't. Mimi siko tu kama wale watu wengine ati sasa nianze kusema oh, sasa amekufa, aliniwacha, akaenda huko, akakufa. No, hakuna mtu ataishi hii duniani forever. Everybody will die. Sema amen. Wangapi hapa wako na maex? Ex wako ukikufa atafanya nini? Atachoma nyama. Sema amen. Marafiki zangu ni wale wananipea pesa na wale wananiombea na wale ambaye hawaongei kinyume changu, those are my friends. Na wale wananikosoa ni kama nimekosea, they are my friends. Tengeneza urafiki na watu. Betty Bayo alipendwa Kenya nzima. That's why President wote walikuwa hapo. All the president, the former president were there. Deputy president, all the MPs were there. Uliza jirani yako, wewe ukikufa utazikwa na nani? Muulize chief atakuja kweli? DO atakuja kweli? DC atakuja kweli? Kwa hivyo ni vizuri kujizika ukiwa hai. Ambia jirani yako, jizike ukiwa hai. Na kujizika ukiwa hai ni kutengeneza urafiki na watu. Necessarily si lazima uwe na pesa, lakini vizuri kusimama na watu wakati wako chini. Wakati mimi nilishangaa na hii matanga, nilishangaa sana. It was the biggest. Mimi nilikuwa nafikiri ya Raila opposition leader ni yake tu ilikuwa kubwa. Kwa hivyo hata huyu pia alikuwa Raila mwingine. Sema amen. Si kwa sababu Betty Bayo alikuwa anaimba nyimbo nzuri. No. It is because she was a good girl. She was a good girl. Be a good person. Wacha tu kuwa unaenda kutembelea mtu wakati anakula ndiye akupee chakula. Enda umtembelee wakati ako na shida. Uko na 2,000, enda uache hiyo 2,000 huko. Uko na 1,000, nunua urafiki kwa watu. Buy friendship from people. That's why mimi nikipata mtu ako na shida hata kwa TikTok, kama Mama Gift alikuwa na shida, nilipeana 100,000, 100,000 kwa Mama Gift. Nikarudi nikachukua ule Kimani Mbugua ule wa KTN, nikapeana 100,000 huko. Maana it's very good kutengeneza urafiki na watu wakati uko hai. Na watu wakikupenda, hata Mungu atakupenda. Sema amen. If people loves you, automatically God become your friend. Baby, nipatie kitabu.
Revelation 21 verse 4.
Eh?
Revelation 21 verse 4.
Revelation 21 verse 4.
21 verse 4.
Mungu abariki sana wale wananitazama katika Facebook. Ninawaombea katika Facebook ama TikTok, Mungu awafungulie milango.
Na chenye kimenipata kisiwapate katika jina la Yesu Kristo. Watu wanashangaa, wanasema bibi moja anazikwa na wanaume wawili. That's a history. Sema amen. That's a history. One woman being buried by two men. The present man and the current man. The current man and the... Na tuko hapo na hatupigani. Hata nilikuwa nakaribia Tash namwambia usilete drama hapa. Sawa, usilete drama. Wacha tuzike mama, usilete drama. Ananiuliza watoto watakaa wapi? Namwambia kaa na wao. Stay with them. Maana pale kwa mochari niliona kuna pale kulikuwa na drama drama kidogo. Unajua huwezi shindwa kujua wewe ni mtu mwerevu. Na kuna ka drama drama drama. Nikamkaribia nikamsalimia nikamwambia don't bring drama here. Usipeane content. Revelation. This is what the Bible says. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. The Bible says, and God will wipe away all our tears. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu apanguze machozi yako in Jesus name. Asema wacha nirudie tena, Mungu apanguze machozi yako in Jesus name. Nililia juu ya Betty Bayo, I cried mpaka leo hii sijarecover. Kuna watu watatu wamesababisha nilie sana. My sister alikufa, sister yangu, na sikulia sana kama hii ya Betty Bayo. Mtu mwingine alisababisha, another person ambaye alisababisha nilie ni pastor from Nigeria, TB Joshua. Kuna watu ambao unajua, tafadhali watu wakitaka kukufa, prepare us. Why do you want to die? Just prepare us. Just prepare. Ndio at least uone umegonjeka kidogo, ndio at least ukikufa tuwe tuko prepared. Wangapi wanasema ni ukweli? Mtu anakufa tu abruptly, pap. Hey! Hata ataua watu. You will kill people. But at least ukiprepare watu kama ya baba Raila Odinga alikuwa ametuprepare kidogo, kwa sababu alikuwa asikia ako India ni mgonjwa, mara sijui akitembea unaona ni kama anataka kuanguka. At least we are prepared at least. Lakini mtu agonjekagi, anaamka asubuhi unasikia amekufa, hajatuprepare. Kwa hivyo tunaumia sana katika mioyo yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Revelation, he shall wipe and God shall wipe. Me, my pastor, oh, pastors, they have not stood with me. Pastors, mimi hakuna, na mimi sitaki mambo ya pastor. I don't want anything to do with pastors from today. Anything except pastor from Nigeria has been calling me. But Kenyans pastor, niwaone kwangu, nitawakatakata na panga. Stupid pastors. Stupid pastors. Bastard pastors. Wanilaani. All those pastors, nimesimama na wao, I have stood with them, nimeenda hata kunipigia simu, they have not called me. Pastor mwenye mimi nilimuona hapa, the only pastor is Pastor OTC, pastor wa OTC Maina. Hata amekuwa akinipigia tuonane, namwambia niko busy kidogo. Pastor Maina. Na ama pastor mnawapelekea sadaka, shida yenu. Mkipata shida hawakuji kwenyu. Lakini wakati wao wako na shida wanataka kusaidiwa. Ni wakati hata nyinyi mrethink mambo ya hawa mapastors. Wangapi wanasema ni ukweli? You have to rethink about them.
Rethink about them. I'm telling you. Anayekusaidia ndio pastor wako. Kama hakusaidia aende. Pastors hawajanipigia simu, hawajaniongelesha. Nimekuwa nikiwapea pesa, nimesupport wao, hawajaniongelesha. Watu wa dunia, watu hawajaokoka, ordinary people, business people ndio wamesimama na mimi. Pastors hawajasimama na mimi, but ordinary people, walevi ndio wamesimama na mimi. Walevi wa pombe, wale watu wanakunywa mapombe zao, wanaendesha ma V8, ma Range Rover, ndio wamenitafuta. Pastor, we love you, tumekuwa tukikuona online, umeona nimekuwekea 200,000, 100,000. Nauliza, kweni mapastors, where are they? Hata ile court nakaa jana niliona WhatsApp group imechangwa 1.2 million in my court. 1.2 ati wanajitayarisha kuja kunitembelea. Nikasema kumechangwa mahali pesa na sijui. Sema amen. Na ndio maana Shiro wa Okrad anasema watu wako kazi, na ni ukweli. Watu wako kazi. Naunga mkono Shiro wa Okrad. Watu wako kazi. Mapastors wakomboka. Shinda ukituambia tununue vitambaa hapo, hatununui hizo vitambaa tena. Kama ukuji mashida yetu hatununui hizo vitambaa. Hata sisi tunaweza jiombea. Si lazima utuombe. Nani alikufanya utuombe yake kwanza wewe? Watu waambie uliitwa na Mungu na hatukuwa na wewe ukiitwa. Mbona unatudanganya wewe? Wewe toa hii picha nikilia hapa. Wewe toa. Ai, wewe toa. Wewe sitaki kujiona. Fungua that verse. Sema amen. Biblia inasema, and God shall wipe away all our tears from their eyes, and there shall be no more death. Mahali tunaenda mbinguni hakutakuwa na kifo tena. Where we are going. Betty Bayo hatakufa tena, amekufa. Sisi ndio tuko katika candidate ya kifo. Ambia jirani yako tuko kwa candidate, hata sisi tunaondoka. Unaona hivi tuko leo, kuna mmoja wetu ataenda, na ataenda mbele ya wengine. Sema amen. So we must be good people, ili hata tukiondoka leo tuingie mbinguni. Kama hujaokoka, patia Yesu maisha yako. Betty Bayo amekufa akiwa ameokoka, akiwa mtu ambaye alimpenda Mungu. Betty Bayo alikuwa anasomesha mpaka watoto wa mayatima. Betty Bayo hakula pesa peke yake. Maana wanasema sijui nini hufa peke yake. Anasemaga nini? Mkura peke yake, ufa peke yake. Bebi, nipatie kitabu. Huyu bebi ndiye alikuwa anapigiwa na Betty Bayo simu. Huyu ndio Betty Bayo alikuwa akinikosa anapigia yule, anamwambia hello baby, ambia baba atume 100,000 ama 50 ama 300,000 ya kitu fulani. Sasa baby, hakuna siku utasikia simu ya Betty Bayo tena. Yurage kiaga. Kitabu gani?
Psalms 34:18.
Psalms 34:18. Nilipooa Betty Bayo alinikuta na baby. Sasa akasikia naita baby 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 baby. Akamkuta baby akamuuliza, na kwa nini unaitwa baby? Kwa nini baba anakuita baby? Ndio baby akamwambia baby ni jina langu la kuzaliwa. Unajua Wakamba wako na majina fani fani. Wakamba, kuna hata Wakamba wanaitwa Kaswiti. Ukweli ama uongo?
Kuna Wakamba wanaitwa Kaswiti na Kasee na Katoi. Wakamba wana majina fani. Kaswiti, Katoi, Bebi. Wakikuyu hakuna mtu anaitagwa bebi ama Katoi ama Kaswiti, lakini Wakamba Kativoi, Kalembe. Unajua wewe huwezi omboleza kwa sababu sio umekufiwa, lakini mimi nitaomboleza. Sema amen. Nitaomboleza. Wakamba kuna mtu hey, aki wako na majina zingine hata za aibu. Wakamba. Wakamba na majina. Kase. Eh? Katombi. Gai. Unasema hivyo kwa kanisa haki. Haki sitasema hiyo, lakini nimeshasema nitatukanwa leo. Tupatie kitabu baby girl.
Psalms 34:18.
Psalms 34:18. Lala salama Betty wetu, lala salama, tutakukumbuka. Lala salama mama yetu. Mimi sikuwa najuana na Betty Bayo. Nilikuwa nimeita Muigai wa, si Muigai, yule Mutara, Dennis Mutara kanisa yangu aje aimbe. Dennis akakataa kuja, akachochwa. Hiyo siku ni ile siku nilikuwa na scandal ya 310. Kwa hivyo akaambiwa usiende, utaharibu jina, don't go. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa nani? Mutara hakuja kuimba. Msichana ambaye anaitwa Pastor Rosa akaniambia, na kuna kasichana kametokea kanavuma sana, kanaitwa Betty Bayo, kameimba wimbo unaitwa 11th Hour. Nikakuuliza kana ni nani yako, sikajui. Akaniambia kanaitwa Betty Bayo. Nikamwambia basi mpigie, mwambie akuje Sunday. Rosa akapigia Betty Bayo. Akamwambia hello Betty Bayo, utakuja kuimba kanisani kwetu? Betty Bayo swali yenye aliuliza ya kwanza, mnanilipa pesa ngapi? Rosa akamwambia tutakupatia 30,000. I can't remember very well. Betty Bayo akakubali kuja kuimba kanisani. Akaja akaimba. Baada ya kumaliza kuimba, akawa kuna mahali alikuwa anakimbia. Kwa hiyo gari yake ilikuwa imeharibika. So akatoka kwa haraka kanisani akaenda kuangalia gari yake. Baadaye akaenda kwa hoteli kurelax. Nikampigia simu nikamwambia hii 30,000 yako niitume wapi? Akaniambia niwekee kwa M-Pesa. Nikajaribu kutuma ikakataa kwenda. Ai, nikamwambia kwani wewe uko wapi? Akaniambia niko Ambassador Hotel. Nikamwambia wacha nipitie hapo basi nilikupatia pesa. Nikapita hapo. Nikakuta anakunywa chai na mimi nikaitisha chai. Tukapiga story. Betty Bayo anapenda sana story. Na unajua mimi ni mtu wa kuchekesha chekesha watu. Yeye alikuwa na mapressure, alikuwa na ex. Ex wake alikuwa amenyang'anya Betty Bayo pesa, sasa alikuwa amemweka ndani. Sasa alikuwa na pressure hapo. Sasa nikampa tu story, akacheka akafurahi sana. Ikafika saa 5 ya usiku, mvua ikakuwa kubwa sana. Kaniambia nipeleke nyumbani. Nilikuwa na Range Rover. Tukachukua barabara ya Kiambu, jamu ikakuwa kubwa sana. Nikamwambia ai, mimi siendi huko. Jamu ni kubwa. Akaniambia kwani unaishi wapi? Nikamwambia naishi Donholm. Kaniambia twende kwako. Tukakuja kwangu. Saa 5 ya usiku tukalala. Tukafanya nini? Tukalala. Kwani kulala ni shida? Sijasema kitu kingine, nikasema kulala. Akalala sitting room na mimi nikalala bedroom.
That's true. That's true. That's true story. You don't trust me. Yeah? In that you don't trust me. Okay, it's okay. Akalala sitting room, nikalala bedroom. Asubuhi ikafika tukapiga story the whole day. Akwenda kwao akalala tena. Hiyo siku ingine akaenda Kiambu, akanipigia simu akaniambia uko saa 8, akanipigia nikamwambia niko church. Akaniambia kuja Kiambu, nikaenda. Tukakalia tumawe hapo, tukapiga story, siku ikaisha. Baada ya wiki moja nikaona mtu amekuja kwangu na nguo. Na tukafanya traditional marriage ya haraka haraka na tukapendana. Roho zetu zilipendana sana. Alinipenda juu ya comedy, juu ya kumchekesha chekesha to story. Hamna kitu kingine alinipendea. Sasa wakati scandal ilikuja ikatokea sasa 310, ile ilikuwa ni scandal ingine. Ilipokuja ikatokea sasa ya 310, ndio sasa wakaondoka. But let me tell you, mimi sijawahi pata msichana mzuri kama Betty Bayo hata saa hii. She was the best woman ever lived, I know. Ni vile aliniacha, mimi singemuacha. Lakini yeye ndiye aliniacha. Otherwise singemuacha. Betty Bayo haulizage mtu kitu. Betty Bayo hajui kupiga kelele. Hata ukija uko umechelewa, it's okay. As long umefika. Na mimi najijua na mambo ya kanisa, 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 kanisa nachelewangwa nini nini nini. Hakuwa na mipaka mingi. Kuna watu hapa hata ukikanyanga yeye kidole lazima usikie kofi ya mdomo. Sema amen. And the Bible say usikuwe urafiki na mwanamke mwenye hasira mingi. Umesema kitabu gani, baby girl? We read this book.
Psalms 34:18.
Psalms 34:18. Ambia jirani yako kuwa na amani. Jana nilikuwa kutafuta nyumba yenye watoto wangu watakuwa nakaa. Nikapata nyumba inauzwa 90 million. 90 million house. Kwa mpaka na swimming pool. Swimming pool, nyumba iko na rooms ngapi? Sita. Sita compound. And I told, nikapigia mwenyewe, mwenyewe ako America. Kamwambia nataka hii nyumba. Wacha ikuwe 70 million. Akakataa. Nikaachana na yeye kidogo. But nikasikia I really love that house. Hata wewe utanunua nyumba yako katika jina la Yesu. Ambia jirani yako you are going to buy a house in Jesus name. Mimi naweza kuwa mimi sikuwa baba mzuri kulingana na vile watu wanasema, lakini nilikuwa sikuwa husband mzuri, lakini hiyo ni kisirani ya watu. Mimi am the best husband and I'm also a best father. Ni watu tu, ni mambo wanaongea eti oh, Kanyari asipewe watoto wake. Kwani hata nyoka inanyang'anyaga watoto? Hata mwenda wazimu anakaaga na watoto wa? What are you people saying? Unajua mimi nashangaa ni vile I don't want to kuongea about it, but I just wonder eti Kanyari hiyo vituko yake asipatiwe mtoto. Ni vituko gani nimefanya Kenya kubwa? What is that big I have ever done? Please answer watu wa social media, Facebook na TikTok. Jibuni, nini kubwa nishawaifanya? Kuchoma nyama kwa kanisa? Is that something big? Hata nitachoma na nina mpango wa kuchukua ng'ombe mzima nitachomea hapa. Hiyo kitu ambayo mtaki nifanye ndio nitafanya, ndio mkasirike. Watu wasikukalie. You have also your rights. Wangapi wanasema ni ukweli? You have your rights. Betty Bayo amekufa akiogopa social media. Si social media itasema nini? Watu watasema nini? Sasa makosa gani which mistake have I done? Ati kwa sababu niliitisha 310. Wewe unajua makanisa ya watu wanaitiwa pesa ngapi? Nasikia mtu anaambiwa 7,000, 10,000, 100,000, 200,000. Na mimi niliisha panda mbegu ya 310 na tusibishane bishane. Only that? What else nimefanya? Niko na kesi gani Kenya? Nani anajitokeza aseme nishaimpiga? Nani nishaikula? Nani nishaiua?
Nobody. Sema amen. Na kuombea mema katika jina la Yesu. Ambia jirani yako, barikiwa in Jesus name. Die like Betty Bayo. Wakati utakufa ukufe kama Betty Bayo. Ukufe ex wako akiwa hapo na bwana wako akiwa hapo. Kufa uking'ang'aniwa na watu kama 10 because ulikuwa mtu mzuri. Semeni amen. Ambia jirani yako, because ulikuwa mtu mzuri. Kuna mtu anayetaka kuona ex wake, anasema ex akufe in Jesus name. Ukikumbuka ile machungu alikupitishia. Baby, tupatie kitabu. Ati Kanyari alichoma nyama kwa madhabahu. Nani hapa ni kwangu ama hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa nani? Ni kwa Kanyari. Na mimi ndio nimefanywa na Mungu kuwa pastor wa hapa. Mimi siuzagi mafuta. Mnaonaga nikiuza anointing oil? Mnaona nikiuza vitambaa? Eti sana. Mnaonaga nikiuza vitambaa? Na mafuta mnaonaga nikiuza? Na mbona mnaniuliza nikichoma nyama? Si kila mtu afanye ile anaweza. Wa vitambaa auze nini? Na wa kuchoma nyama? Sasa nyama yenyewe nilikuwa nachoma kufundisha vijana jinsi ya kujitegemea. How naweza wabariki. Ukienda pale nyuma, sijui kama kamera inaweza ona, sijui. Pale kuna mikokoteni imejaa pale juu. Thousands ya mikokoteni ya wale vijana ambayo hawana kazi na wanafanya kazi za mikokoteni. Hawana kazi, anaweza uza mayai kupitia hako kagari na auze smoky. Sasa nikileta kagari hapa na niweke smoky ndani na mayai, nifundishe watu vile hiyo mayai inapikagwa, hapo nimekosea nini? Yaani hii Kenya, yule mtu ambaye anafaa kuongelelewa sana ni Pastor Kanyari, hakuna mtu mwingine. Hata nikijaribu kuwa mzuri, Kanyari huwezi kuwa mzuri. Kiinua mkono, hapana. Nikienda mazishi, asiende mazishi hiyo. Nikikula, asikule. Hata wahubiri wakihubiri wanasema mimi sio kama Kanyari. Ndio wakati ataitisha sadaka asiulizwe, bwana unaitisha sadaka kama Kanyari? Umesoma kitabu gani baby? Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Bwana, sisikii sauti yako. Turudie tena kwa sauti. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Mbia jirani yako, hata kama umevunjika moyo, Bwana ako pamoja na wewe.
Kama umevunjika moyo, Bwana yuko karibu na wewe.
Tuliambiwa usikubali kulala njaa. Kama hakuna unga, tembea sokoni huko, hautakosa cabbage moja imeanguka na haijaharibika yote. Kata kule kumeharibika, tupa, kata katia watu wako cabbage, at least kitu ishike kwa tumbo. Sema amen. Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo. Mimi ndio maana huanga mimi sionei watu. Kwangu hata ukija bila nguo nasemaga mvalishe suruali, wacha aendelee kuwa kanisani. Ukuje hata bila suruali hapa. Hii ni kanisa ya watu wa hata ukuje bila suruali. Naambia mama wa kanisa, tafadhali valisheni yeye suruali aendelee kukaa kanisani. I don't condemn people and I will never. Mimi nimekuwa condemned. Mimi nimepigwa, mimi nimetroliwa, nimeongelelewa vibaya. Kwa hivyo mimi pia siwezi ongelelea watu vibaya. Na siwezi piga mtu wakati ako chini. Maana naelewa.
Siwezi condemn mtu hata awe malaya, hata awe nini. I don't condemn people, but I preach to them. Mungu aliye ndani yangu atawabadilisha. God will change them. Sema amen. So kama Kanyari ni mbaya, anafaa kufanya nini? Kuombewa. Pray for me basi niwe perfect kama wewe. Pray for me so that I can be perfect like you. But if you don't pray for me, you are condemning me, then you are not a true servant of God. A true servant of God is a servant ambaye does not condemn others. Anawaombea. Sema amen. Biblia yasema namna hii, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Sema waliovunjika moyo. Wakati mimi nilipigwa na skando ya 310, nilikuwa natapika mpaka damu, ni ulcers. Unaamuka asubuhi, badala waweke picha ya Raila Odinga kwa gazeti, wameweka picha yako in full. Wanasema Pastor Mwizi Kenya, Prophet Daktari Victor Kanyari. Hata unashindwa. Alafu wanaandika the most richest pastor in Kenya, Prophet Kanyari. Wanaandika mahoteli zingine mpaka anashindwa, ama hiyo hoteli ni yangu, ni kunyang'anywa nilinyang'anywa, ama nimeshikwa na depression ya kichwa. Kuna hoteli walikuwa nasema ni yangu, iko town kubwa sana, mpaka nikapita hapo mara mbili naona nikakula. Baada ya kukula nikaona wameniitisha pesa, nikasema pesa ya nini? Anambia pesa ya chakula. Nikaambia secretary, huku si kwangu, hawa watu wa gazeti. Umeai ekelewa mambo mpaka unaona kama wewe ndio uko na kasoro. Wangapi wameai ekelewa mambo mpaka unaona ni kama wewe ndio uko na kasoro? Yaani unaongelelewa, unaitwa mchawi mchawi, mpaka unajiuliza ama nakuwaga mchawi ni kujua sijuagi. Watu wanaongea kuhusu Pastor Kanyari, yaani wananijua kuliko vile mimi mwenyewe najijua. Can you imagine? Kanyari mwizi, Kanyari amezaa na wasichana 10 mpaka nauliza secretary ama kuna wengine bado sijawaona. Wanaokuongelelea utabarikiwa ndio washangae. Utabarikiwa ndio washangae. Utabarikiwa ndio washangae. Utabarikiwa ndio washangae. In Jesus name. Imagine watu wanaongea kinyume changu na mimi niko kwangu natapika damu. Ni ulcers. Oh! Damu. Ulcers. Pesa zangu zote zimefungiwa bank. Serikali wakasema pesa zifungiwe bank, eti mwenye ambaye anadai pesa yake ajitokeze. Hakuna hata mmoja alijitokeza. Huwezi jitokeza 310. Sasa 300 na shilingi 10. Utatoka Laikipia ukujie 310 hapa Central Police Station. Hawakujitokeza. Wakafungia pesa yangu, baadaye nikaenda kotini wakaachilia pesa yangu. Mimi hakuna mtu Kenya nishawahi nyang'anya mali yake. Na kama yuko ajitokeze aseme ya kwamba gari ya Kanyari ni yangu, shamba ya Kanyari ni yangu. I have never. Chenye nishawaiitisha ni 3 peke yake. Na hakuna vile utakuja kwa hii kanisa ushinde umekalia kiti hapo na ukose kutoa hata 50 bob. Sadaka kwani ni vibaya kutoa? Hata mimi nikikuja kwako siwezi kuja mikono mitupu. Nitakuja kwako na nikuje na kitu. Ukiniita kwako siwezi toka bila kukupatia 10,000 ama 1000. Pesa kidogo naweza kupatia, labda nikupe 5,000 kama hakuna shida. Kiniita kwako nikuje, siwezi kosa kutoa 10,000. Na wewe ukija kwangu kuja na 500 ama 200. Hapo kuna makosa. Nyawira ukipata mazishi matanga tutokee kwake na 2,000, 5,000, 10,000. Na mimi Nyawira nikipata matanga niletee 2,000. Na ukininyima nitakumbuka huku nipeaga. Si ni kweli DCI? Umepeana kitu tayari ama bado? Haya, acha niamini utatuma.
Nitaendelea kusaidia watu na watu pia wana right ya kunisaidia. Wakati niko na shida, tafuta 2,000 nipe. Wakati uko na shida, mi siwezi ingia kwa nyumba yako niende bedroom, hata kama mimi ni pastor wako. Nikuja nilikuwa nimeingia bedroom alafu unikute. Unajua kuna watu wanakuwa na kimbelembele na shangaa. Wewe unakuja kwangu na unaingia bedroom yangu, umepewa ruhusa na nani? Unafaa hata kuniuliza choo, mimi ndio nafaa kukwambia choo ya kwenda. Fai kuja kwangu na unaingia choo yangu. Nafaa kuuliza choo iko wapi ndio nikupange, maana huko ni kwangu. Na mimi nikija kwako nipange, hata kama mimi ni pastor wako nipange, niambie pastor, kiti yako ndio ile, kalia pale. Pastor, choo yako ndio ile ije, na juu nakupenda nitakaa. Ukienda kwa Biblia inasema ukienda kwa Warumi kaa kama, na ukienda kwa Wateso, na ukienda kwa Waislamu, na ukienda kwa Wahindi, na ukienda kwa Waarabu, ukikuta wanakula na mikono, kula na mikono. Acha kiberebere. Kijiko iko wapi? Ai. Wewe umewekewa sausage mbili alafu unaanza kusema kwamba hakuna sausage zingine kwa wenyewe. Kula hizo mbili uende nyumbani. Unataka kukula sausage nne na hata hamna kitu umeleta kwa hiyo boma. What the Bible say? Au unakuja unaingia kwa wenyewe, unaingia mpaka na maviatu imejaa matope. Yule mtu ameruhusiwa kuingia na viatu kwa wenyewe ni yule ameleta msaada kwa hiyo boma. Kama hujaleta msaada, hata ukikosa kuwekewa chai hufai kukasirika. Sema amen. Let's be good to others. Maana matendo yale tutatenda kwa wenyewe yataturudia. Matendo yanaturudiaga. Tukitenda mema, ile mema itaturudia. Tukitenda weka wega, sisikii sauti, weka wega, weka oru, wateithia andũ, niwe weteithia, wateithia andũ, warĩra na andũ, no ũkarĩrĩrio. Ukilia na watu, hata watu watakusaidia kulia. Ukicheka kwa mazishi ya wengine, hata yako watacheka. Ile kitu huwezi taka kutendewa na wengine, usitendee wengine. Wangapi wanasema ni ukweli? Don't mock others when they are mourning. Don't mock. Ukienda matanga ya watu, hata kama hautaki kulia, kaa na huzuni. Hata kama usikii huzuni, jifanye uko na huzuni. Huzunika na wao. Cry with them. Mourn with them. Wasaidie kuomboleza. Unajua kuna mahali pengine niliona mpaka watu wa kuomboleza wanalipagwa na wakulia wanalipwa walie. Wasaidie hiyo familia, you help them to mourn. Wacha wasikia wako peke yao, you are mourning together with them. Kama unanielewa sema amen. Baby,
Psalms 147 verse 3.
Psalms
147 verse 3.
147 verse 3. The Bible say, huwaponya waliopondeka mioyo. Kwa sauti, sisikii sauti yako. Huwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Ni nani amevunjika moyo hapa? Inua mkono wako juu. Kama kuna mtu amevunjika moyo juu ya jambo lolote, inua mkono wako juu. Yaani kuna mahali unatamani kuwa lakini umeshindwa kuwa. Mimi ningeambiwa niuze ile Lexus yangu juu ya Betty Bayo, aki ningeuza. Ama juu ya mamangu, ama juu ya Sky na Dani. The Bible say huwafanya nini? Huwaponya waliobondeka moyo. Kuna mtu amebondeka moyo hapa? Maana kuna mtu alikufrustrate. Somebody frustrated you. Mtu alikuvunja moyo. Mtu alisababisha uchukie maisha.
Huwaponya waliobondeka mioyo. Mimi nawaambiaga afadhali Kanyari mwenye mnamjua kuliko wale watu hamjui. Nataka kuomba nimalize. I know you are good and you are happy. Wangapi wamefurahia ibada ya leo? Ingieni katika WhatsApp group, go to ambia peana majina yako kwa baby. Alafu utawekwa kwa WhatsApp group hiyo ambaye ni mzuri for discussion, for anything. Mpaka wale watu walikuwa wameniacha wamerudi baada ya kusikia Betty Bayo amekufa. So many people. So many people ambao sikudhania wanaweza kuja hapa, wamepark, watu wamepark magari yao kuja kuomboleza pamoja na mimi. Kuna watu hata si washirika wangu, lakini kutoka kifo ya Bayo itokee, I have gained so many followers in church. Na nimejuana mpaka na watu wengi. Mkisikia mtu ako na matanga, endeni. Watu wa Njiro, enda harambee za watu. Wangapi wataanza kwenda harambee za watu? Hata kama utapeleka 200, enda matanga ya watu, hata kama utapeana 200. Ukisikia mahali watu wanapiga nduru, enda upige nduru pamoja na wao. Go help others. Na wakati wewe utapata shida, Mungu atatuma mtu wa kukusaidia. Mimi niko very ready. Nikisikia mtu analia, lazima nitabeba handkerchief ya kwenda kumpanguza machozi. Anybody nitaona analia, nitabeba handkerchief ya kumpanguza machozi. Nikisikia mtu analia, nitabeba handkerchief. Nitatoka ndani ya Lexus yangu niende nikampanguze machozi. Nitatoka ndani ya nyumba yangu hata kama iko na swimming pool, niende nikampanguze machozi. Hii mambo ya Betty Bayo imenifunza sana ya kwamba ni vizuri kulia na wanaolia. Wangapi wako tayari kulia na wanaolia katika jina la Yesu? Ukisikia mtu ako na matanga, enda huko. Use your time. Tumia time yako, enda ukae huko. Kama ni vyombo zinaoshwa, wasaidie kuosha. Wanaweza kuwa hawataona, lakini Mungu ako mbinguni ameona. Mungu ako mbinguni ameona, na imeandikwa. Maana Biblia inasema heri wenye roho. Sisikii sauti yako. Biblia inasema heri wenye roho, maana watamuona. Sisikii Matthew 5 verse 8. Matthew 5 verse 8. Heri wenye roho safi. Heri wenye roho safi, maana watamuona Mungu. Wangapi wako tayari kuwa na roho safi kuanzia leo in Jesus name? Wacha kuwa mtu wa kujipenda. Unakula bajia za 200 peke yako. Unakula sausage 200 peke yako. Unakula chapati 20 peke yako. Kila kitu ni wewe. Don't be so much of yourself. Ambia jirani yako usiwe ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu kizuri ni wewe. Ushangiliwe, uimbiwe, ufanyiwe kila kitu. No, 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 no. Mimi Pastor Kanyari nimesaidia watu wa huku sana. Mabarabara mimi ni barabara nyingi ni mimi nimetengeneza huku. Sasa nikiwa niko Matanga niliona watu wa pikipiki kama 100 na wako na mapicha zangu kwa mgongo. Nikamwambia, habari zenyu mzuri. Ni nini? Anaambia pastor, sisi ndio tulijengeaga zile shade za pikipiki. Yaani kwa sababu ya ile mazuri niliwafanyia, na wao wamesacrifice time yao, wakakuja na mapikipiki zao na mafuta yao, wakakuja mpaka Kiambu kunisaidia kusindikisha Betty Bayo.
Amen. Amen.
That's why saa hii hata nisikia kuna matanga, aki naenda. Nisikie kuna harambee, naenda.
Yes.
Nisikie kuna anything, mtoto anachangiwa, sijui nani, naenda. Maana Biblia inasema heri wenye roho safi, sio heri wenye wameokoka,
No.
si heri wenye kiremba ya white, si heri wenye wanaimba hivi, si heri watu wa kuitia 310 kama Pastor Kanyari.
No.
Heri wenye roho.
Geukia jirani yako mwambie heri wenye roho safi. Clean heart, roho safi. Ati unaweza chukua 1,000 upeane hivi iende na uone ikienda. Unajua kuna watu hapa mkipeana 1,000 labda uwekwe ya ICU na uongezwe maji na uongezwe. Maana you don't believe in giving. Kazi yako ni uamini katika kupeana. Wanaonitazama kwa Facebook na TikTok. Facebook kama uko hapo sema niko hapa. Wa TikTok sema niko hapa. Heri wenye roho safi. Na nashukuru sana watu wa Facebook, kina Githaiga, kina MC Chris, kina Peter Kioi, kina nani mwingine sijamtambua? Ya, kina Kawira, kina Nyawira na wengine wote ambao sio celebrities lakini TikTokers. Kina Shokora wa Nairobi na wengine ambao hawana views kubwa. Kama kuna watu wamesimama na mimi ni watu wa social media. Content creators wamenitumia pesa mpaka nikachanganyikiwa. Natoa pesa simu, tena zingine zinajaa. Natoa pesa simu, zingine zinajaa. Kwa hivyo may God bless all content creators. Mpaka watu wakafika mahali wakasema, hey, Kanyari amelipa content creator wote. Mimi nilitoa wapi pesa ya kulipa watu? Ni vile tu nakuweka mzuri kwa hawa watu wa TikTok. Kukiwa na harambee TikTok niko hapo. That's why wakati nimepata shida na wao wameona ni vizuri wasimame na one of their own. Maana mimi pia ni pastor wa TikTok, ama TikToker pastor. Sema amen. That's why wametokelezea. Heri wenye roho safi. Tupatie hiyo kitabu mamangu. Matthew 5:8. Matthew 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona. Sisikii sauti yako. Heri wenye, utajuaje mtu ako na moyo safi? Betty Bayo amekufa akijua Kanyari ana moyo safi.
Yes.
Hakuna siku aliniitisha pesa nikamwambia sina.
Kweli.
Namwambiaga nitakutumia. Na mimi huanga sijibu hata message zake, najibugi na M-Pesa. Kuna watu niliona kwa Citizen TV wakisema Kanyari anaandikiwa message na harudishi. Sasa narudisha ya nini? Ameniambia mtoto anataka 50,000. Nini hapo nitaongea nini? Si nikutuma pesa. Hapo nisema, oh, 50,000. 50,000. No, I don't have to. Sasa kuna watu kwa TV walisema, oh, Kanyari alikuwa anaandikiwa message na harudishi. I was replying through M-Pesa. Bibi yako akikuitisha pesa za mboga, wacha kushinda ukimpigia simu umuulize maswali mingi. Reply na M-Pesa. Kuna mtu kwa Facebook amesema, I'm very sure hii ni crowd chase. Hakuna kitu wametuma. Kwanza Chokora hajatuma kitu. Wamesema wewe unaonekana Chokora wa Nairobi, wanasema wewe hakuna kitu umetoa ya matanga. Chokora ni ukweli hajanipea, lakini pengine atatoa. I'm just waiting. Na Nyawira ametoa? Hata Nyawira hajatoa. Haya. Hata mimi najua Nyawira pengine ako barabarani. Na Magi amekupea kitu. Hawatatoa pengine. They are on their way. Kwa hivyo watu wa Facebook na TikTok msiwe na wasiwasi. Hawa wamesema watatoa kama VIP. Lakini ni vizuri kuwapigia nduru, maana msipowapigia nduru hawatatoa, watanikausha. Na wao siku ile watapata shida, wanasema Kanyari amekuwa hapa na hamna kitu ametoa. Tunangojea tuone atatoa ngapi. Mundu akagirwo na miti ĩrĩa atuĩte. Mtu wanga anajengewa na ile miti amejikatia. Heri wenye roho safi. Matthew 5 verse 8. Heri wenye moyo safi, maana hao Maana hao
Watamuona Mungu.
roho safi, they will see God. Watamuona Mungu kwa biashara, watamuona Mungu kwa ndoa zao, watamuona Mungu kwa mambo mazuri mazuri. Heri wenye roho safi, na kuombea kuanzia leo uwe na roho safi.
Oh yes.
Na mti mzuri unajulikana na matunda.
Amen.
Sema mtu mzuri. Mti mzuri unajulikana na nini? Na matunda yake. Hii kanisa tuliweka inaitwa nini ile? Hiyo internet wanaitaje? Starlink. Hii kanisa tumeweka Starlink. We have a Starlink here. Ukiwa hapa you can naonaga hata watu wanatoka kwa nyumba wanakuja kushinda huku kwa ajili ya internet. Kama kina Shi na kina Dominic na DCI. Dominic naona ikifika saa 1 anasema tap tap the screen, tap tap the screen. Tap tap the, maana there is Starlink here wakiwa na Shi na DCI, kwa sababu kuna huku hakukosagi watu, kila jioni unakutaka watu kama 20. Nauliza ni mmekuja maombi? Nini? Starlink. Kumbe tap tap ina, kwa hivyo niliweka internet hapa isaidie watu. Free internet in our church. Wangapi wanafurahia free internet in our church? Imagine wangapi wako saizi wako kwa simu zao na internet zao ziko sawa, hazibafi. Wow, you can see. We have free Skylink ambaye inalipwa 28,000 every month ili wewe uaccess internet. Wale wanataka kusoma, wale wanataka kufanya job online, hawana data, umekaribishwa hapa for free na hakuna mtu atakuuliza. Njoo soma hapa, somea hapa na laptop yako pale, fanya kazi za online pale free and free internet, hakuna mtu atakulipisha. Courtesy Salvation Healing Ministry. Football, wale they are watching football, Arsenal, Manchester, you watch here in big screen, free football every now and the World Cup, World Cup free. Mnaonea hapo. Imagine ukiona World Cup kwa hii TV kubwa hivi. Si ni kitu ya maana? Kuna kanisa utaruhusiwa kwenda kutumia internet ya hiyo kanisa? Eh? Kuna makanisa yamejenga hospitali lakini hauwezi peleka mgonjwa wako hapo for free. Kuna makanisa yamejenga hospitali lakini huwezi peleka mgonjwa kwa hiyo hospitali. Atuseme mimi ni mshirika wa hiyo kanisa, nimepeleka mgonjwa wangu huko na nisilipe. Alafu mnauliza Kanyari 310. Surely is this normal? Na internet ni free. Na hapa chakula ni free. Every day there is free lunch here. Free lunch. Every day. Mpaka leo. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Na tuko na free college here. Baada ya hiyo watu wanakula. Kuna makanisa wako na shule, lakini hiyo shule huwezi peleka mtoto wako. You cannot afford that school. Unaambiwa school fees ni 100,000. Hauwezi afford, na wewe ni mshirika huko na unatoa sadaka hapo. Afadhali uniletee mimi hiyo sadaka surely
Yes.
kuliko upeleke huko.
Kweli. Matthew 12:33.
Matthew 12:33.
33.
Matthew, unajua Tash wakati wa mazishi alikuwa amevaa suti ya green, na sijui imekuwaje leo nimeshonewa suti ya green. I'm not understanding. Wala watu wangu wa wardrobe, watu watasema ni copy and paste. Najaribu kujifananisha. I don't know. This suit is new. Na sijui ni coincidence gani ambayo imesababisha ikuwe green. Na Tash juzi ilikuwa green. Ai. Watu watanibeba vibaya Kenya jameni. Na mimi siko huko. The Bible say ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au Ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulika. Kwa matunda yake mti hutambulika. Sema amen. Shika patia bibi. Imehang. Aya, either make the tree good and his fruits good, or else make the tree corrupt and his fruits corrupt. For the tree is known by his fruits. Mti unajulikana kwa matunda yake. Niliwaambia mtu afanyagi mambo mabaya ni kupenda. Hata ukiona malaya kwa barabara anafanya umalaya, ukiwa na uwezo ya kumtoa kwa street unaweza mtoa. Kwa hivyo hauna reason ya kumchekelea kwa ajili ya kufanya umalaya, but uko na obligation ya kutafuta vile unaweza mtoa street kwa kumsaidia na capital ya kuanza biashara. Haleluya. Niliuliza manzi wa Mombasa, napenda kupeana mfano maana yeye si akasirikangi. Manzi wa Mombasa alisema ako na kansa, achangiwe kwa TV, kwa TikTok. Akapigwa, kumbe ilikuwa kansa ya ukweli, ilikuwa ni kipindi hivi ndio apate kitu ya kukula, maana maisha ilikuwa gumu. Akaja kanisani nikampatia 100,000. Nilipompa 100,000, alikuwa ameniambia anajitayarisha kwenda ushago. Nilipompa 100,000 hakurudi ushago. Na manzi akawa mshirika wetu hapa kanisani. Kwa hivyo matendo yangu mazuri yakabadilisha manzi, na manzi akai hapa Njiro pamoja na Shosho ya Chira. Hawakai hapa. Shosho ya Chira amesimama na mimi wakati wa mazishi. Mimi nimeshangaa sana Shosho ya Chira. Ndio huyu Shosho ya Chira. Na watu online wanapiga huyu mama, wanamuongelelea vibaya, hawajui huyu mama vile ako na vidonda katika roho yake. Kama kuna mtu anapenda watu ni Shosho ya Chira. Shosho ya Chira anaweza acha mambo yake yote asimame na wewe. Tafadhali watu wa online, simameni na huyu mama. This is the best. This is one of our own. Huyu ni wetu. Nĩgaitũ ga gwĩka atĩa? Ga gwĩciarĩra. Mungu akubariki Shosho ya Chira. Shosho ya Chira amekuwa na sisi kwa mazishi all the way, wakiwa na manzi wa Mombasa. Hata wanitishagi fare. Hata naambia baby kai au na vile wanaenda mbali, fare itatoka wapi? Na unawaona tu wameingia na wanatoka. Hawana maroho. Kama singesaidia pengine huyu na ile shida alikuwa naye, nisimame na yeye na 100,000, angekuwa na mimi hapa. Saa hii hata uambie manzi mimi ni mchawi, anakwambia afadhali huyo mchawi alinisaidia kuliko wewe malaika ambaye ulinipiga vita na hukunisaidia. Akufaae kwa dhiki, akufaae kwa dhiki, akufaae kwa dhiki ndiye rafiki. Rafiki, oh, mzaliwa nawe. Wanasemaga mzaliwa nawe hafi nawe, ila mula nawe hafi naye, ila mzaliwa nawe. Kuna watu ambao umezaliwa na wao, na si lazima kuzaliwa kuzaa. Ni wale watu ambao walisema kuanzia leo Pastor Kanyari atakuwa my prophet na atakuwa my close friend, na mimi pia nitakuwa rafiki yako. Tunasafiri pamoja. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, kati.